Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Like, share, comment, subscribe the channel called Dunia Ina Mambo TV, the word as issue. Hapa ndio utapata ukweli unafurahia, hapo ndio utapata ukweli ambao unakasirika, hapo ndio utapata ukweli unanipenda, hapo ndio utapata ukweli ambao unanichukia, hapo ndio utapata ukweli zote ambao unataka. Ni hapa tu. Kitu ambao unaenda kwa street, kwa point. Point number one. Hapa tunaona JALANGO na Raila Amolo Odinga. So hatujui kama JALANGO alienda kuomba msamaha, hatujui kama JALANGO alienda kupiga picha na baba ili aweke a post kwa Twitter, a post kwa Instagram, a post kwa Facebook, a post kwa kila mahali ili watu waone tuko pamoja na baba, tuko together na baba hata kama tuko na Ruto. Hiyo ndio kitu JALANGO anajaribu kuuza. Anajaribu kuuza hii picha, na hii picha ilipigwa wakati walienda kwa birthday ya MP moja anaitwa MP moja anaitwa sijui ni ya Trans Nzoia, anaitwa Felix, anaitwa in Trans Nzoia huko, walienda birthday yake, jina yake imesahau huyo MP. So mimi nauliza hii picha alipiga picha wanaongea wanaomba msamaha, au alipiga hii picha ili kuonyesha watu tuko good term na with Raila Amolo Odinga, hakuna kitu yote imekokosana, au alipiga hii picha ili awin hati ya watu? Kwa sababu gani? Hawa ndio wako kwa serikali. Wajaluo wanachinjwa, Wajaluo wanapigwa risasi, Wajaluo wanafanywa madharau, hawaongei. Ndio maana nasema kama si coward ni nini? Kwa sababu Wajaluo leaders, ikuwe wako kwa opposition, ukuwe wako kwa serikali, ukuwe wako nje, ukuwe wako ndani, wote ni waoga kabisa, ni coward plus Wajaluo wenyewe. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa nyinyi kila siku unalia umeuliwa na umeuliwa, na wale ambao wanawaua unawajua ni polisi ambao wanawaua, hakuna action unafuata. Action nyinyi ni kulia, kuweka mshumaa. Sasa hiyo umeongeza kitu kingine, unaweka mshumaa. Kitambo ilikuwa ni kulia tu. So lengo natoa hii video ni hii picha alipiga kuwin heart ya watu, au hii picha ilikupiga.